Ya mkuu wa serikali muda wa siku 14 kujibu kesi iliyowasilishwa na kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Kanali mstaafu Kizza Besigye, kufuatia hatua ya kufurushwa kwake humu nchini. Wakili wa serikali Marwa Ahmed amearifu mahakama kuwa licha ya kutolewa kwa stakabadhi, majibu bado hayajawasilishwa, huku akitaka kupewa nyongeza ya siku 21. Hata hivyo, Jaji Lawrence Mugambi amekataa ombi la nyongeza ya siku 21 na badala yake akaagiza majibu yawasilishwe ndani ya siku 14. Martha Karua ambaye ni wakili wa Besigye amepinga madai haya akisema serikali imepita muda wa miezi 2 bila kuwasilisha majibu. Karua amesisitiza kuwa kesi hiyo ni muhimu na ina athari za kisiasa na kiusalama.
Need to come out very clear with your ministers and other.
In this petition, one of the things we've been able to show the court is that the government of Kenya started by denying that this deportation had happened. Then the government in Uganda stated that there was a bilateral agreement between the two countries to allow for deportation of this nature. So one of the things that we have asked the court to do is to demand for that bilateral agreement to be produced. I can confirm to us that that did not happen. Dr. Kizza Besigye, together with Haj Obeid Lutale, were abducted at Riverside.
We are free to live in any country that we want. But you hear that someone has been abducted from Kenya, Tanzania, or Uganda. This is unacceptable, and we are grateful for Counsel James for exercising this, and we hope that the Kenyan courts, we believe in Kenyan courts more than how we believe in our courts. That's why we have this kind of a message on our court, because our justice system in Uganda cannot deliver justice to Dr. Besigye. Up to now, he's been in detention for all this almost a year.
Naam, mtazamaji.